Bwana Duale kidogo ana command respect haswa kutoka kwa jamii yake ya Kisomali. Bwana Fadhili ambaye tulimchagua sisi ana shida na uongozi wake.
Hii na hivi nilisema siku ile mnazuia watu kuongea hapa, unaona sasa imeleta huko. Na hii ndio kitu tulikuwa tunaongelea. Hii ni kwa sababu hii ni mchezo mbaya tulianza ya kuzuiana watu kuongea. Sasa si unaona vile Mungu anaileta. Si
Kwanza tunashukuru lile jambo lilitokea jana, lilikuwa jambo la aibu, lakini sababu zake haswa ni kwa sababu ya yale tumefunzwa leo, mambo ya twaa na ujahilia. Katika swala ya Idi ama Uislamu, kila kitu kimekamilika na kila kitu kinatakikana kifanyike na elimu. Wakati wanaingiza maswala mengine ndani ya Idi, matokeo ni kama yale tuliyaona jana, na haya yote yanaletwa na sisi Waislamu wa mji kuwa na vacuum katika leadership. Lakini alhamdulillah tuko na viongozi haswa kwa sasa tuko na chama cha Nakuru Imams ambao ndo wanatutolea mwongozo wa Uislamu na siasa zinakwenda vipi. Jana aibu haikuwa ya ule MCA peke yake, bali ilikuwa ni aibu ya Waislamu wote. Lakini alhamdulillah, baada ya imamu kusimama na kutuliza watu, uongozi ulionekana. Sisi Waislamu tuko chini ya uongozi wa imamu zetu, wala si hawa watu ambayo wanajidai ni viongozi wa Kiislamu. Pili, tungelitaka kila jambo lifanywe kulingana na elimu. Kama jana, kama ni kweli ingelitikana tuzungumze mambo yetu, ingelifaa yule ambaye anafaa kuzungumza azungumze. Kwa mfano, kama tuna chairman na SUPKEM, ndio ilikuwa ni wakati wake wa kuzungumza, wala si kina Duale, hatuwaelewi ni kina nani. Na pia alhamdulillah tumezungumza na Duale mwenyewe tukamwambia aweze kujua mipaka yake. Alhamdulillah, na sina mengine ya kujibu, ni hayo tu inshallah.
Pia Duale ni mpango kwa serikali.
Kwanza tunashukuru sana Bwana Duale kidogo ana command respect haswa kutoka kwa jamii yake ya Kisomali. Bwana Fadhili ambaye tulimchagua sisi ana shida na uongozi wake. Kwa mfano, hiyo cheo cha MCA package yake complete ni 5 slots. Ni yeye, PA, secretary na assistant wao. Lakini wakati Waislamu walimpitisha hakumjali mtu yoyote. Kwa hivyo yeye alizungumza kwa watu ambaye hawana nidhamu na yeye na wala hawamtambui. Na kazi zake pia kwa hiyo muda mfupi wengi hawazitambui wala hazionekani. Inshallah.
Ningependa tu tuelezee kwa ufafanuzi tu kidogo.
Alhamdulillah, nashukuru pia Bwana Faiz Ahmad Nasha ndio chairman wa Nakuru Muslim Association. Lakini Bwana Faiz Nasha kwa sasa yeye ni administrator wa wakfu ya Nakuru peke yake, wala yeye si kiongozi wa Waislamu. Yeye ni administrator ambaye anaangalia, anakuza na anaprotect mambo ya wakfu peke yake, na wakfu iko na limited members. Lakini hapo kitambo chairman wa Muslim Association alikuwa pia ndio sauti ya Waislamu wa Nakuru, na ndipo kwamba tulikuwa tunapewa ile slot ya nominated councillor ili awakilishe haki zetu. Lakini mambo yalipobadilika, tukaleta hizi fujo, ndugu zetu wakateka advantage, wakamlock out. Sasa yeye ni chairman ambaye ni kama ndege ambayo imefungwa mabawa kisha unaiambia iruke. Kwa hivyo hana mandate yetu, na ndio unaona siku zote anakuwa nyuma, badala awe mbele anakuwa nyuma. Jambo la pili, aliingia vipi katika ofisi?
Ni kiongozi ambaye yeye ndio chairman Muslim Organization, lakini he does not enjoy the grassroots support. Hiyo pia inachangia mambo mengi sana, kwa vile walipoingia katika Uislamu, walipoingia katika hiyo ofisi yao kidogo, namna walivyoingia haieleweki. Pili, tumekuwa na shida ya viongozi ambao wako katika kategori mbili. Kategori ya kwanza ni watu viherehere. Mtu anasema mimi ni chairman this, chairman that. Ukimuuliza ulichaguliwa na kina nani, sekretari wako ni nani, ofisi yako iko wapi, haya maneno unayazungumuza uliyatoa wapi? Ukishayapata jawabu zake unapeleka wapi? Hawana. Wengine ni matajiri. Uongozi hauendeshwi na kiherehere wala senti. Kwa hivyo hapo tuna vacuum, na inshallah tukipata fasi sisi kama wazee wenye mji tuna mazungumzo na tutawaita nyinyi watu wa press tuwaelezee inshallah.
Inshallah itakuwa jambo la kheri.
Sawa, inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Waislamu na wale sio Waislamu, hii ndio uzuri ya Uislamu. Uislamu inaruhusu watu kukuwa na views tofauti. So sisi tumeswali leo na kuna wale waliswali jana, kila mtu ni right in his own way. Sisi tumeswali tumekamilisha 30, wale waliswali jana wamekamilisha 30. Tunaomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, tutakabalie dua zetu, na pia awapatie ushindi wale wanadhulumiwa. Na kuhusu hiyo mambo ya kisiasa, hao Somali pia wanafaa kuwa na adabu. Hii na hivi nilisema siku ile, mnazuia watu kuongea hapa, unaona sasa imeleta huko. Na hii ndio kitu tulikuwa tunaongelea. Hii ni kwa sababu hii ni mchezo mbaya tulianza ya kuzuiana watu kuongea. Sasa si unaona vile Mungu anaileta. Si vizuri, tunaikemea na tunasema tukuwe na heshima. Sababu hata wewe Duale unafikiri utakuja mahali nyingine ongea tukuruhusu. Tutakukemea hata wewe hujui tu. Tuache mambo ya kukemeana. Kila mtu apewe uhuru yake ya kuongea. Kama ufurahi kenye mimi naongea, kwani lazima unikemee? Si uachane na mimi niseme yangu na wewe useme yako, watu wachague. Tuache hii mambo ya kukemeana. Kwanza kwenye tumekuja kuswali Idi, hiyo ni tabia mbaya na tunaikemea to the strongest term possible. Na wale wenye walikuwa wanasimamia hiyo kukosa kucontrol, pia nyinyi mlifanya makosa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran, shukran, shukran.
Mashallah, tumefurahi sana. Tunataka umoja wa Waislamu iendelee hivyo hivyo. Amin. Eid Mubarak kutoka Suleiman family.
Naam. Tumeona.
Amin.
Shukran.
Shukran.